Katika kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao tofauti tofauti ya kijamii, especially mtandao wa Instagram na Twitter kwa sasa hivi, ni story ambayo inahusiana na swala zima la msanii WAKAZI kuikosoa video ya msanii Diamond Platnumz, video ambayo imetoka siku za hivi karibuni, video ya GIDY. WAKAZI bwana aliandika kupitia ukurasa wake wa Twitter maono yake na mitazamo yake kupitia kutokana na video ya Diamond Platnumz ya GIDY, akakosoa vitu tofauti tofauti. Mjadala huu baadaye ukaja kuhamia katika mtandao wa Instagram ambapo meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK naye pia aliweza kuandika pia kupitia ukurasa wake wa Twitter, lakini pia ikahamishiwa pia hata kwenye Instagram kwa posti za watu tofauti tofauti ku screenshot na kuweza kuposti majibu ya Sallam. Hayakuwa majibu direct kwamba Sallam amemjibu WAKAZI, lakini kutokana na uchambuzi wa WAKAZI kuhusu video ya Diamond Platnumz ya GIDY na maneno ambayo aliyoandika ama caption ambayo aliandika Sallam, watu tukajaribu kuconnect matukio na tukaona kwamba inawezekana likawa ni jibu la WAKAZI kutoka kwa Sallam ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz. WAKAZI bana kupitia ukurasa wake wa Twitter aliandika kwamba Diamond, ukiweza futa hiyo scene. Nilivyosikia wimbo wa Diamond GIDY nikajua umeuita hivyo sababu ya wa Niger, and honestly it feels like something Burna Boy would do. Ila nilivyoona video na kuona cowboy theme nikasema au ndio maana ni GIDY, as in get up. All in all nikasema labda ni double entrance, na kiukweli color palettes za video ni konyo sana, ila nimekuja kushtuka kuona ile Confederate flag hapo juu. Hiyo bendera kwa Marekani ina historia ya kibaguzi na mtu yeyote anayetumia lazima atawachafua Black Americans. Sijui ni nani all suggest iwekwe, ila kiukweli haikuwa idea nzuri. Najua tunataka ku break through kimataifa, ila ni muhimu kuwa tunajaribu kujifunza culture za watu na kuelewa vizuri, hasa pale ambapo tunaanza kuwazima vitu vyao kwenye kazi zetu, tusijeingia cha kike. Diamond pasipo kudhamiria au kujua anaweza jikuta connection yake yote ya Marekani akaipoteza kwa kitu kidogo tu kama hicho kibendera. If possible anaweza edit the video au kuombea wasione na wasizingatie, maana frankly speaking market kubwa yao bado ni kubwa kwetu ambako hatujui wala hatujali. Ni ushauri tu, I'm just a messenger. Huyo ni msanii WAKAZI ambapo aliandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Twitter, lakini pia vile vile akaja akahamishia katika ukurasa wake wa Instagram. Muda mchache baadaye pia tukaweza kushuhudia Sallam pia akiwa ameposti kupitia ukurasa wake wa Twitter kwamba ukiwa na shida za ukiwa na mambo yako binafsi unanifuata, unanipigia private, unanitafuta private, lakini ukitaka kukosoa biashara yangu unaenda katika mitandao ya kijamii. Hilo lilikuwa ni jibu la Sallam SK. Wengi tuka connect matukio tukasema kwamba inawezekana lile jibu likawa ni jibu la WAKAZI moja kwa moja kutokana na WAKAZI kujaribu kutoa maono yake kuhusiana na kile kibendera ambacho kinaonekana katika video ya Diamond Platnumz ya GIDY. Umeona bana, umekuwa mchongo mkubwa sana, tukasema so kesi, ngoja tumtafute WAKAZI kupitia line ya simu. Huyo hapa WAKAZI na anafunguka kile ambacho kinazungumza kwenye nafsi yake pamoja na maono yake na akili yake kuhusiana na majibu ya Sallam SK.
Nataka kusota. Alafu kuna show najiandaa, natakiwa ni host Jumamosi, kwa wiki hii ratiba imekaa vibaya kidogo.
Kwa hii issue kwa hiyo brother, kwa hii issue ambayo inaendelea kuhusu hii uchambuzi wako na maono yako kwenye hii video, hutaki kabisa kuiongelea?
Sijaiongelea popote, tafuta media yoyote ambayo nimeongea. Kila mtu nimemkatalia. Sio blog, sio radio, sio TV.
Dai bwana. Unatuacha njia panda kidogo kwa sababu wengi sana tuhitaji kidogo uongelee hata kwa ufupi kidogo.
Unapoteza muda hapa mwanangu. Sababu kila kitu nimeongea pale kinaeleweka.
Da, mama.
Kwa hiyo watu wakafanya research wafuatilie basi.
Sasa na kitu ambacho amekiongea Sallam kwamba biashara yake sijui ukiwa na shida sijui unampata private, lakini biashara yake unaikosoa hadharani.
Mimi sijawahi kuongea sana. Kwani Sallam alikuwa aniongelea mimi pale?
Haja mention, lakini inaonekana kama ni wewe kwa sababu wewe ndo nini post yako imekuwa ya uzito sana katika uchambuzi wako kwenye ile swala la ile bendera kwenye iliyotumika kwenye ile video.
Sasa sio mimi, sio, sidhani kama ni mimi. Sababu mimi siongelea naye kwenye simu, kwa hiyo atakuwa anaongelea mtu mwingine labda. Sio mimi.
Aha, kumbe hamjawahi kuongea private.
Mimi siongee naye private. Nikiongea naye private labda namdai hela, lakini hamna kingine.
Sawa. Bye, sawa, tuko pamoja ndugu yangu. Nafikiri next week nitakutafuta.
Next week inawezekana next week nikawa tayari kuliongelea. Kama sasa hivi siko tayari kuliongelea hili swala kabisa. Yaani kwa sasa hivi mtu akitaka information aende kwenye page yangu. Lakini maybe by next week nitakapokuja kuongea mambo mengine maybe nitaliongelea. Pengine wewe ndio utakuwa wa kwanza nimeongelea kwako, huwezi kujua. So wewe tutafutane kuanzia wiki ijayo.
Sawa basi inshallah mimi nitakucheck you next week kaka.
Sawa.
Sawa, shukrani sana.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.